Mapokezi ya msanii wa Nandy Yammi yamekuwa makubwa kwelikweli, na unaona jinsi ambavyo kazi zake zinatembea kwa kasi. Sasa hivi ukienda kule Boomplay, EP yake ambayo inaitwa Three Hearts imefikisha streams 100,000 chini ya saa 24. Utaona kabisa muda ni mchache, lakini jinsi ambavyo watu wamekwenda kule kustream, amepata streams nyingi sana. 100,000 kwa msanii mpya, ni msanii mpya kabisa, chini ya masaa 24 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na ni wazi watu wamempokea kwa ukubwa. Ukiacha kule Boomplay kupata namba hiyo, sasa hivi ukienda YouTube kwenye akaunti yake ana subscribers 16.5 na amewapata hawa subscribers ndani ya siku moja. Na kitu kizuri ni kwamba ameanza na subscribers 0, yani alianza na watu 0 kabisa kwenye YouTube yake. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo akaunti yake inakuwa kwa kasi. Ni muda mchache, lakini utaona watu wakishambulia na kumfanya azidi kusogea. Kwa hiyo utaona kabisa hapa namba ni kubwa, mapokezi yamekuwa ni mazuri sana. Sasa pia aliachia video yake Namchukia ambayo ina masaa 18 tangu alipoitoa hadi kufikia muda huu. Video hii ina watazamaji zaidi ya 200,000 ndani ya saa 18. Lakini pia video yake ina trend for music namba 4. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo anapiga hatua kubwa kwenye kazi zake, utaona kabisa watu wamekubali kazi na wanamsupport kwa asilimia kubwa sana. Ndani ya saa 18 watazamaji zaidi ya 200,000, lakini pia video yake ina trend for music namba 4. Ni msanii mpya kabisa. Kwa hiyo mapokeo ambayo amepewa ni makubwa kwelikweli, na kiukweli kwa spidi kama hii baada ya mwezi mmoja utaona kabisa Yammi akisogea zaidi. Ukiacha hapo, ukiangalia kwa upande wa audio, Hanipendi ina siku moja na watazamaji 86,000, lakini pia Tunapendezana ikiwa na siku moja na watazamaji 80,000. Kwa upande wa Namchukia ina siku moja watazamaji 88. Kwa hiyo utaona pia hizi audio ziko na namba kubwa kabisa ndani ya muda mchache, lakini kwa upande wa video vile vile ndio imekuwa ni balaa zaidi. Kwa hiyo ni msanii mpya kabisa, ameanza zero, lakini ukuaji wake ndani ya muda mchache umekuwa ni mkubwa sana. Naamini pia hata kwa upande wa msanii inampa moyo kuona Watanzania wamempokea kwa kiasi kikubwa kwelikweli. Nimeona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshukuru kupata streams 100,000 chini ya saa 24, na ameposti na kuandika, jamani, na mimi nimekuwa msanii ninayetambulika, msanii ninayesikilizwa nyimbo zangu. Hawa wote ni mashabiki waliojitolea muda wao kunisikiliza. Hata masaa 24 hayajaisha, nasema asanteni sana, nawapenda, ndio neno kuu naloweza sema. Ameweka emoji ya kopa na kumaliza na kusema tuendelee kusikiliza muziki mzuri. Unaona? Kwa hiyo anashukuru kabisa. Yeye pia sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anatambulika, anasikilizwa na amepata namba hii ya streams 100,000 chini ya saa 24. Lakini pia kwa upande wa YouTube, kama unavyoona hapa ni masaa 18, video yake ina watazamaji zaidi ya 200,000. Na ukiangalia namba ya watazamaji 200,000 kupitia YouTube ndani ya masaa haya utaona kabisa ni namba kubwa sana. Kuna wasanii wengi ambao ni wakubwa wanaachia kazi zao, lakini wengine hawapati namba hizi. Kupata namba hizi lazima kidogo ushukuru, na kwa upande wake yeye ni msanii mpya na lazima aone kabisa jinsi gani pengine watu wamempokea kwa ukubwa kwelikweli. Kwa hiyo pia kwa upande wa Nandy nimeona yeye pia ameshukuru kwa hiki ambacho watu wamemfanyia msanii wake, watu kuja hapa kumfanya yeye kupata namba hizi kubwa. Nandy pia nimeona hapa ameposti hapa kuwashukuru mashabiki kwa jinsi ambavyo wamempokea msanii wake. Naomba nikusomee kile ambacho Nandy amekiandika hapa kwenda kwa mashabiki. Ameandika, wao, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Kwanza kuanzia subscribers 0 mpaka 15, lakini kubwa zaidi ka channel ka msanii wenu ndio kwanza kadogo, ila mmempa heshima kubwa sana. Namba 4 on trending, views 200,000 kasoro, na ndio kwanza masaa 16. Hello, tunawashukuru sana sana sana. Thanks to my all team. Hapa kaitagi The African Princess Label, lakini pia katagi mziki. Mnafanya kazi kubwa sana. Let's push hard guys. Alafu akasema tunaondoka. Kwa hiyo Nandy pia hapa anashukuru.
Na hii alipost wakati ambapo tayari msanii amefikisha watazamaji 200,000 ndani ya saa 16. Aliposti hivi kuwashukuru mashabiki kuona mapokezi yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Unaona eh? Sasa utaona jinsi ambavyo Nandy lakini pia Yammi wanavyoshukuru jinsi ambavyo mashabiki wamewapa mapokezi makubwa kweli kweli, na hii ni ishara ya kwamba tayari msanii anazidi kusogea. Ukiona namba ni kubwa, tayari msanii anazidi kusogea. Labda nikuachie wewe uniambie unavyoona ukuaji wa Yammi ndani ya muda mchache, una mtazamo gani? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia unaonaje ujio wake huu? Achia hapo kwenye sehemu ya comment. Kubwa kabisa, salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Uzuri siadisiwi nayaona, aya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka. Roho inajenga sumu, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni ameni blacklist. Roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Unayofanya si unaona uko sawa, basi kazana. Si unapenda hivi navyolia na kung'ang'ana. Aujue ustaarabu, unachojua ni kufoka na kutukana. Na hivi nilivyo bubu, mama kanifunza nidhamu, ni kukaa kimya. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga